Business, a Dubai company with a very topmost gifter here akaniwekea pesa. Wakasema that person ameniwekea pesa from another source which is not trusted. Kwa nini walinifungia after that?
See, maybe kama wana suspect, the only way wanaweza freeze your account, it's either whether kama umenini, kama umekuwa na illegal activities ama ziko wako suspicious na zile vitu unafanya, ama kama wako suspected na fraud, ni fraud.
Okay. Let me surprise you, Mwiti.
Yeah.
Your gifter
Yeah.
amesuspectiwa.
No, Peter Kioi, evidence, tulete evidence that Equity has frozen your accounts.
I have Not that they have not, not that I don't have the evidence.
Yeah, kuna evidence that Equity has frozen your account. Kwa sababu at this point unajua Equity hata wanakuwatch. Peter, you cannot say ati ni Equity nini.
Haya, fanya hivi. Mwiti, fanya hivi.
Yeah.
I want to tell Equity Loitoktok branch,
Yeah.
the manager,
Yeah, who's the manager?
tell the manager Equity branch Loitoktok. Si nimesema branch?
Yeah, who's the manager?
Nimesema sikiza au msikizi.
Okay. No, but who's the manager? Iko wapi evidence that umekuwa nini, your accounts have been frozen? Then tutajua, we will know how to proceed to kutetee wafungue, tuseme haufanyangi illegal activities ama tuseme ni hivi na hivi. Show us the evidence that these accounts have been frozen.
Well, can I post?
Ndio hii pesa zangu ziko hapa.
Can I end this live and post everything?
Actually, that is what you should be doing. Huwezi kuja kunatuambia tu story, ni hearsay. Ni hearsay.
Sawa.
Huwezi kuja unatuambia tu Equity iko hivi na Equity iko hivi.
Can I end the live? Can I end the live and I post everything?
Yeah, please do. Tuoneshe venye na account yangu imekuwa frozen with this amount of money. Tuoneshe nilitransact na Betika ama nikatransact na King Rosso akanitumia hii pesa na ndio hizi pesa zangu zimenini. Otherwise mimi Peter Kioi, mimi sioni hii story yako ikiadd up.
Oh, ni uongo.
I'm sorry to say, but it is me. It is me, not everybody here, but it is me. It doesn't add up kwa sababu mimi nimekaa hii TikTok for too long na Peter Kioi amekuwa na the same issue again before. Akisema ati Equity imefreeze 2 million. Why did he go back to Equity again? Why did he go back to Equity again to deposit there when they had frozen 2 million before?
No, Mwiti, nyamaza. Nyamaza, Mwiti.
Yeah.
The first time
Yeah.
nilienda
Yeah.
na unajua ilikuwa because ya mashamba za Loitoktok.
No, nini rumors zilikuwa zinasema kitambo the first 2 million zilikuwa zinasema that ulitoroka Loitoktok na ulikuwanga nini ulikuwanga treasurer wa Masai, unajua zile kikundi za Masai cooperative, ukatoroka na pesa yao. Fununu za kwanza zilisema ulitoroka na pesa za Loitoktok na walikuwa wanakufuata mpaka wa leo hauishi na amani. Unaweza pandisha Jano hapa, unaweza pandisha Jano hapa. Fununu za kwanza zilisema ulitoroka na pesa za Wamasai huko Loitoktok na walikuwa wanakufuata mpaka mwenyewe uko unaishi place moja. Peter Kioi, au uko unaishi place moja, ulikuwa unahama kutoka Kitengela unaenda Juja, unahama Thika, uko unaweza kaa place moja, ukisema madisi yao wanakutafuta. Unaweza pandisha Janet nani, unaweza pandisha nani, unaweza pandisha Janet Maingi hapa. She can tell you word by word whatever what was happening before. Ndo wa freeze ile ya kwanza, ndo uanze kulia useme amekufreezia.
Mwiti,
Yeah.
who is the first TikToker to know when I bought my car?
No, Peter Kioi, mimi sikiza, mimi whether you bought your car or not, that is not an issue about Kenya happen kwa Equity.
Nauliza, who was the first?
Kubuy gari, it doesn't, I didn't I affect anything that unaongelea kwamba ya Equity.
Nyamaza, Mwiti, nyamaza.
Yeah.
When nikitoka Loitoktok, who was the first person I met in town?
Mimi ndo nilikukujia na Wange. Mimi ndo nilikukujia na Wange, Peter Kioi.
Asante. Asante.
Yeah.
The first day, the first time ulitoka Oloitoktok, ukitoroka, ulikuwa unatoroka ukinidanganya wewe ni DCI, mpaka ukaniwekea makaratasi na file, ukiniambia tu uko na kesi, ukiniambia tu uko na kesi Peter Kioi, bado ulinidanganya wewe ni DCI.
Mwiti, every day. Nyamaza. What do I do? Father, apart, Mwiti, apart from
Unakumbuka ukini video call ukiniambia wewe ni DCI Peter Kioi? You told me you are DCI, ati sijui uko na kesi Mombasa.
TikTok, Mwiti, apart from TikTok, who am I?
Apart from
TikTok, who am I?
No, maybe the first time I met you, Peter Kioi, we used to video call a lot.
No, apart from, nijibu swali sahi. Apart from TikTok, who am I?
Yeah. No, mimi the first sasa nataka kujibu. The first time ulini video call, Peter Kioi, it was like 3 years ago.
Jibu sahi. Jibu swali yangu.
See, allow me to answer.
Jibu no, achana na apart, jibu swali yangu.
Allow me to answer.
Apart from TikTok, who am I right now?
Right now, I don't know who you are right now.
Thank you. Listen, Mwiti.
I don't know what you do. But Peter Kioi, the first time I met you, the first time ulikuwa unaniambia wewe ni DCI.
Mwiti, listen, listen, listen to me.
Ukitoroka Loitoktok.
Let me tell you something.
Yeah.
And this is the final, eh?
Yeah.
You told me to post Equity Bank,
Yeah.
my bank statements,
Yes.
my deposits.
Yeah. Tujue vile tutakutetea.
Sawa.
Eh, tupostie tujue how we will proceed kukutetea.
Shika, shika nikupostie.
Otherwise unatuambia tu Equity wamefreeze, wamefreeze. Where is the evidence that wamefreeze?
But they were here.
Wamefreeze your ID. Because this is the second time in like 3 years unasema the same thing. The first time ulisema, the second time ulisema.
I am telling you, Mwiti, because okay, Mwiti, I'm telling you this because do you know why I'm telling you this?
Yeah.
Because you are the people I trust, right?
Yes.
Because if I don't speak, they will never speak for me.
Okay, and I mean, acha nikuulize Peter, because there is no bank. Same, acha nikwambie, maybe conmen wanaweza nini nini, but there is no bank that can freeze your account.
Wanasema, Mwiti, you don't understand. Wananiambia they are doing it because of KRA and fraud activism. And why is that watu wananiekea do hapa?
Okay, which fraud activities did you involve yourself in? That is what you should be telling us.
They told me that I they told me that the person that has sent me money is a fraud and I'm not the one.
Okay, which person sent you money?
The first person
Yeah.
anaitwa Aniz.
And nani huyo?
Aniz na King Rosso amenitumia do na zote zikafroziwa.
Anis ni nani?
Is my gifter.
Yeah, na King Rosso zikafriziwa. Why? Why? Mimi natumiwanga pesa mara mingi sana Peter Kioi. Peter Kioi, mimi sioni historia yako ikiada. Tuambie, acha nikwambie, funguka.
Nyamaza.
Okay, client, funguka.
Nyamaza.
Uko na mashida, uko na shida ya pesa. Uko na shida ya pesa, funguka client.
Mi sina shida ya pesa because niko na pesa kwa bank.
Badala ya kuja kutuambia stori za KRA, sijui ya clearing yangu, bank yangu uko na shida ya pesa tukuchangie.
Haya, we Mwiti, nyamaza. Nyamaza. Mi sina haja hayo Sasa
Funguka my client. I am your lawyer, Peter Kioi, I am protecting you right now.
Mwiti, Mwiti ongea.
Kwa sababu whatever you are doing, you are defaming Equity Bank. And if they find this, na history iko uongo Peter Kioi, they can sue you. I'm trying to protect you like a friend.
Let them sue me today. And Mwiti nyamaza. I am real. Let them, umesema wanisue.
Yeah. Yeah. They can sue you.
Let them sue me kumanyoko.
They can sue you for nini because you are defaming them. I'm trying to nini. I'm trying to protect you as a friend.
No. Let them sue me today. Let them sue me now.
Nikuulize.
I am live.
No,
Let them sue me fuck you.
acha kujipiga kifua, acha kujipiga Peter Kioi, na ni muoga. Ukishikwa na polisi hapa utajikojolea.
Wanisue bana.
Wewe ukishikwa upeleke kotini dakika 2 unakaa kama umekuku imenyeshewa.
Oh, motherfucker. Mwiti, nyamaza.
Ah, ah, acha kujipiga kifua. Bako unajipiga kifua kwa nini? Kwa kamera.
Mwiti nyamaza ama nikuongelesha nyamaza.
Kwa kamera unajua hata mimi nakuanga hivyo, lakini mimi ni muoga deep down. Pia mimi najipigaga kifua kama wewe, lakini niko muoga deep down.
Nyamaza. Mwiti nyamaza ama nikumute kumanyoka ama nikushikisha, unataka nini?
Ya, usinishukishe bila.